On 8th walipostpone, tunawaambia ya kwa tarehe 23 tuko tayari tena. We hope that they don't postpone it again. And we know that this was a ploy. It was not a coincidence. The whole idea was to try and cut the voter turnout in Azimio strongholds. So they decided to purposely misprint. Lakini tunaambia hakuna shida, mtaweza kuahirisha, lakini hamwezi kuzuia.
Tell us now, there are those who are saying that they are pushing for electoral officials from some areas like Mvita and Lama and Nyali to be reshuffled before the D-Day. Maybe what is your take on the matter?
I have no say with IEBC. Those who have a say at IEBC are the ones who can be able to do it, and we know who are the ones who have a say in IEBC. Tayari washaanza kusema kwa wanataka watu wabadilishwe, hata wakileta jamaa zao hakuna shida. Si mwisho ni watu ndio wenyewe wataamua nani wanamtaka. Tatizo iko wapi?
Now, is in the last straw to the is Baba coming through as people are alleging to Mombasa?
Coming to Mombasa? Baba is the rightfully chosen president of this country, and he has a right to be able to go wherever he wants to go. If he wants to come to Mombasa, you will see him in Mombasa.
And will he be joining you in your last move to the campaigns?
He's someone who is a father figure to me, wished me well throughout my political career, and even now. I talked to him yesterday, I've talked to him today. If he will be able to come, by all means.
Boss, ukiniangalia tu hivi kama hizi zetu mbili, tueleze kiurefu, dakika zako ni mbili ama tatu. Kinyang'anyiro cha ugavana tarehe 23 umejiandaa vipi? Na pia vile vile hili swala ambalo kwa wanasema watu wanasema rais mteule ashatangazwa, UDA imechukua hatua hiyo, pengine huenda ikaathiri ugavana.
Kwanza kuwa prepared, we have been prepared. Tumekuwa prepared tangu tarehe 8. Wakaamua, wakaungana, wakaamua kutubadilishia tarehe iwe tarehe 23. Tunawaambia tarehe 23 pia ikifika, tunawaomba ya kwa msibadili tena, kwa sababu mnatesa raia wa Kenya. Kwa hivyo kile chama tunakijua na wale ambao ni IEBC waliamua kutubadilishia. It cannot be a coincidence. Nasisitiza tena, si coincidence ya kwa eti Kakamega na Mombasa ambao ni strongholds za Azimio peke yake ndio mambo haya yaliweza kutokea. Kwa hivyo tunawaomba ya kwa wasibadilishe, na wakibadilisha pia tarehe nyingine pia tutakuwa tayari tena, hamna shida.
Je, ushindi wa naibu wa rais UDA Mombasa utakuwa
Haihusiani jambo lolote. Kwanza nataka tuweze kuelewana kitu kimoja. Ushindi, katiba ya Kenya, tuelewane hapa, ni jambo ambalo kwamba lazima tuweze kufahamikiana. Katiba ya Kenya, serikali ziliyoko ni 47 na serikali kuu moja. Hapa Mombasa asilimia takriban 90 ya viongozi wote waliochaguliwa ni wa Azimio, kuanzia ma MCA, women rep, senator, wabunge watano katika sita wote ni wa Azimio. Sasa mimi nauliza, kama hii serikali ni serikali ya Mombasa, yule ambaye kwamba atakuwa opposition ni mimi ambaye kwamba ndio kinara wa Azimio, ama yule ambaye kwamba ni mwingine ambaye kwamba atakuja kuingia katika eneo ambalo kwamba tayari watu washachagua ni Azimio? Ama pengine sijui, pengine hila zao na nia zao wanaweza kuamua, kwa sababu nimesikia kwa tuna nia ya kupelekwa petition, watu wote waliochaguliwa chini ya Azimio katika Mombasa wanaenda kupelekwa petition. Pengine azimio lao na nia yao ni kwa wanataka hivyo ili pia hawa ambao kwamba walioko huku, lakini tunaambia kuna Mungu.
Kuna wale wanasema kutokana na hiyo matokeo labda pengine wananchi wana hiyo.
Say that the constitution of this country is very clear. There are 47 distinct governments and one central government. These distinct governments are run individually, they are run separately, and that's why we have governors. That's why we have devolution. As a matter of fact, if it is anything to do with matters to being in opposition, as we are right now, Close to 90% plus of all elected leaders on the past elections are already Azimio. We have overwhelming majority of the MCAs. I think they have only about 4. We have 5 out of 6 members of parliament. We have the women rep, we have the senator, and God willing, on 23rd, the governor of Mombasa will be from Azimio as well. And that way, we will not have someone who is in opposition leading in Mombasa, because Mombasa is a distinct government on its own.
Maybe if you can comment about.
I've discussed this matter and I've been informed that always whenever they have by-elections, there's usually a ground arrangement between IEBC officials within the counties and also the Ministry of Education, the county director. So I've been informed that there are those plans to be able to close the schools on that day.
Swali langu la mwisho kabla hujaondoka, tunakuja tumeshuhudia mivutano, miminyano, nini nini. Amani katika uchaguzi, unaambiaje wapinzani wako?
Kumekuwa na amani, mi naamini ya kuwa kumekuwa na amani licha ya I mean, I just can't imagine, yani yale mambo ambayo kwamba yaliweza kutendeka, sitaki kuyazungumza kwa sababu tayari sasa hivi yanapelekwa katika Supreme Court, lakini Kenya tumeonyesha wazi ya kuwa tunataka kudumisha amani and we'll continue in this spirit, huh?
Ujumbe wa mwisho, mheshimiwa, kwa watu wa Mombasa tarehe 23.
Tarehe 23 tokeni tupige kura. Mimi Abdulswamad Sharif Nassir, yule ambaye kwamba nimekuwa na nyinyi kwa muda wa miaka 10 bila kuweza kuwaacha. Nimekuwa na nyinyi katika wakati wa mvua na wakati wa jua. Nimekuwa na nyinyi katika wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Abdulswamad Sharif Nassir, wale vijana wote tulioweza kuwasomesha kupitia Skills Mitaani, program zote ambazo kwamba tumeweza kuzifanya, kazi za kuwa mjumbe, yale ambayo kwamba nimeweza kuyafanya. Huu ni wakati wa kuweka zile ghasia zote za fujo kando, tuanze kulenga lengo letu, tusiwe ambao tunapelekwa na maneno ya hapa na pale. Tumelenga ni Agosti 8 mwanzo, wameihairisha, lakini tunawaambia ya kuwa munaweza kuchelewesha, lakini hamwezi kuzuia. Panapo majaliwa watu wameamua.